Hallelujah. Hallelujah. I'm going to speak about the spirit of money. Sijui wakati sifa mojawapo ya tajiri ni kujitambulisha kwa mtu anayekutana naye. Sijui mwenzako wakati unamsalimia hata umejitambulisha jina lako. Sifa mojawapo, naitwa Pastor John Sembatwa, naitwa Pastor John Sembatwa. Sifa mojawapo. Hivi mnafahamu akili za watoto? Watoto wakiwa na wenzake wakishasalimiana anaanza kumwambia, you know my father is director. Si tabia za watoto wakikutana, eh? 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 Any rich person. Sawa, eh? Anapokutana mwingine lazima ajiintroduce. Amwambie I'm so and so and so. Na tunazungumza about the spirit of money. I'm not so sure. Wakati unasemea na mwenzako hata umejitambulisha wewe ni nani, basi usimwambie unafanya kazi gani, hata kujua what's your name. Rudia tena kwa watu watatu. You know, having money to behavior. Mwambie mwenzako kuwa na hela ni tabia. Hallelujah. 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 Ndio nimeanza kufundisha hivyo. One day I was invited. Hao watu kuna kitu walikuwa wanataka wanishirikisha na wanipe shares. Sikwambii ni kitu gani. Basi kwa hiyo tulipofika baada ya heavy discussion tukaenda for nini? For msosi kwa ajili ya chakula. And I was only the black person. Sasa according to the introduction ambayo ilishatokea kule, kwa nilikuwa najua sababu kusema mtu anakuambia mimi am the fan fan fan. Kwa nilikuwa nishajua who the main boss, nani mwenye mzigo. Kwa nikaona kuna anakaa na bilika. Alafu kuna vikombe vidogo vidogo vya chai. Alafu yeye ndo anaikoroga ile chai anatupa. Kwa nikaelewa, tabia mojawapo ya mtu mwenye hela tajiri is to serving other. Sio kuhudumiwa, kuhudumia. Sasa wewe umekuja kanisani, pembeni yako kuna kiti kiko wazi. Umemgeukia jirani yako kumwambia, can you sit here? Sababu kama hii ni kanuni ambayo inatumika kwenye ulimwengu wa dunia, maana yake hata aliye tajiri wa rohoni anatakiwa na nini? Kwa sasa with this point, don't allow kiti chako cha pembeni ukija kanisani kiwe empty. Ukimwambia mtu njoo kae hapa kakataa, jua huyo ana poverty mentality. Kwa sababu let me tell you something. One character ya umaskini, unaweza ukamfinya mtu yaani akastuka tu, Yaani unajua maskini ukimfinya hastuki kwamba kuna kitu labda unamstua. Yaani atakusindikiza na neno hapo. That is poverty mentality. That is sasa nilitegemea watu watoke mahali ambako kuna kiti kiko wazi waende wakakae. Bado umesoma hivyo hivyo. Mungu akusaidie haki ya nani. Haleluya. Nimekwambia sifa tajiri ya kwanza ni ipi? Aya, nakuuliza, je, umemsefu jirani yako akae mahali pembeni yako mahali ambako kiti kiko wazi? Umemkaribisha jirani yako kwamba karibu ukae hapo? Today I'm going to speak about the spirit of money. Hela inaendana na tabia. Tajiri akionaga fursa huifuata. Poverty mentality itataka fursa ikufuate. Mwambie jirani yako, tabia ngapi hizo umezisikia? Eh? Leo nimekuja kuzungumza about money. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, leo pastor anazungumza about money. You can sit. Mathayo 6:24.
Mathayo 6 mstari wa 24. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali.
Rudia tena kwa Kiingereza sasa, hii tusome kwa Kizungu.
Biblia inasema no one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the another one and despise the other. You cannot serve both God and money.
Hallelujah. I want to deliver something and I believe utaenda kunielewa. Sawa eh? Rudia tena.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali.
Nataka kurudia hiyo scripture inayosema atadharau huyu, atashikamana na huyu.
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, sio? Si ndio eh? Alafu anasema kwa maana hauwezi ukawatumikia mabwana. Biblia ikizungumza ya Kiingereza inasema masters. You cannot serving two masters. So my question is very simple today. According to your understanding of this scripture, do you think money is a problem? Let's discuss with your neighbor. Sababu anasema hauwezi ukatumikia mabwana. Eh? Hauwezi ukatumikia mabwana? Hauwezi ukatumikia mabwana? Sasa kama huwezi ukatumikia mabwana wawili, do you think money is a problem? You having wealth, wewe kuwa na utajiri, kuwa na mali. Yaani wewe kuwa na mali. Hapa sizungumzie hela za kula because after today prayer, hela ya kula haitakuwa shida kwako. Nazungumzia kuwa na nini? Having money, having wealth, kuwa na properties, kuwa na mali. Nataka nikuulize tena, je, having, sababu mimi wakati naokoka ilikuwa ni tofauti na leo. Sawa eh? Wakati naokoka ilikuwa tofauti na leo. Our focus was going to heaven. Twende wapi? Sawa eh? Lakini leo even the kind, hata aina ya maombi yanayoombwa leo ni tofauti na zamani. Ndio maana nakuuliza, having money, Living things ambavyo vinaonekanika. Je, ni vipi? Is it a sin? Ni dhambi? Nijibu. Yaani usijibu kwa kufuata mkumbo. Yaani nataka unijibu. Listen to me. Yaani nataka unielewe vizuri kabisa. Eric, nakuomba nikuulize kitu mara moja. Discuss with your neighbor. Eric, nakuomba. Discuss with your neighbor. Niko naongea na katibu wa kanisa kwanza. Tell me. Discuss with your neighbor kwamba kuwa na vitu ni dhambi? Biblia inasema hatuwezi kutumikia mabwana. Sasa wewe unasemaje sio dhambi? The Bible, we cannot serve two masters. Dhambi sio dhambi. Mfagapo, dhambi sio dhambi. Kwa nini? That is Jesus. Yesu anasema dhambi sio eh? Anajibu eh? Aya, ninaanza kupokea majibu.
Asante mchungaji. Shalom. Nafikiri ya kwamba pesa si dhambi, lakini namna jinsi unayoichukulia inaweza ikakufikisha kwa dhambi. Kwa kuwa hayo binafsi si tatizo, lakini namna unaichukulia ndiyo inaweza kuwa tatizo.
Sawa. Kwa huyu anasema kwamba having kuwa na mali zikafurika sio shida. Sawa eh? Mzee wa kanisa, katibu na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtazamo wangu naona kuwa na mali sio dhambi.
Ni raha kwanza. Agape vipi? Dhambi sio dhambi. Sio dhambi. Nimewamisi. Nani mwingine anajibu? Hizi vurugu nimezimisi. Nani mwingine? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hapa katika kuelewa kwangu kuwa na mali sio dhambi, lakini ni raha, lakini unapendaje?
Ni raha kwanza.
Yaani usiwe na mali ukazipenda sana ukamsahau Mungu.
Yaani wewe uwe na nyumba umeambiwa mpangaji anavunja geti, wewe usistuki. Eh? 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 Aya. Majibu, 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 majibu. Leta mic hapa.
Kwanza inaweza ikawa dhambi, it depend kwamba source ya hela inatokana na nini, cha kwanza. Lakini cha pili, pesa yako inapokuwa front zaidi ya Mungu inakuwa ni dhambi. Lakini kama mtu anamuona Mungu behind ya hela yako, hiyo sio dhambi.
Amen. Hivi hiyo context ya scripture mmeisoma vizuri? Eh? Mwingine? Mwingine? Aya, wa mwisho. Alafu soma tena scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Kutokana na maandiko yanasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Na katika scenario ya kutumikia tunaambatanisha na neno abudu, kuabudu. Kwa hiyo kama Mungu ndo ana nafasi ya kuabudiwa, maana yake ukimpa Mungu nafasi yake na fedha ukaipa nafasi yake, Mungu abaki kwenye kuabudiwa na fedha ibaki katika kufanya function yake kama fedha. Unapoiweka fedha kwenye nafasi ya Mungu na kuiabudu, sasa hiyo ni dhambi.
Sawa. Don't worry, my teaching today is very short and very simple. Ila kuna kitu ambacho nataka upate concept nacho. Mmejibu according to understand. Mmejibu kutokana na ufahamu na uelewa baada ya kudiscuss na mwenzako au kwako personal, mmejibu na hamjakosea. If having the properties is not a sin, why money kwa watu wengi haiwasogezi karibu kwa Mungu? Why? Kwa sababu kwa nini hela hufuta mtu na kumleta mtu katika ownership? Nirudie tena, eh? Kwa nini hela? Kwa sababu hela ni sehemu ndogo sana ya baraka za Mungu kwa mwanadamu. Mpaka tunakubaliana kwamba hela ni sehemu ndogo sana ya baraka. Kwa nini mara nyingi hela inaweza ikamuhamisha mtu katika utu wake? Niliwaambia Arusha statement hii, nikamwambia Mungu ana tabia ya kumwalika mtu kabla hajampa mtu. Sasa na leo narudia tena hapa, Mungu anaweza akakualika na milioni 100, sio kwamba amekupa milioni 100. Unaweza ukawa na billions, kumbe umealikwa, sio kwamba umepewa nini? Billions. Biblia inaposema hauwezi ukatumikia mabwana wawili, inazungumza ya kwamba Mungu is a master. Mungu ni Bwana na hela nayo ni Bwana. Mungu is a master, is a spirit, ni roho, si ndio? Na hela yenyewe pia nayo ni nini? Nayo ni nini? Kwa hiyo kwenye Mathayo Yesu Kristo anazungumza Christ Jesus anazungumza kwa habari ya falme mbili. Anapozungumza kwa habari ya uwezo ukatumikia mabwana wawili, anazungumza kwa habari ya falme mbili. Anazungumza kwa habari ya two power, juu ya nguvu mbili za kiutawala. Anasema huwezi ukatumikia mabwana wawili, anazungumza juu ya nguvu mbili za kiutawala. Na katika uwiano wa hizi nguvu mbili za kiutawala, anaposema neno kutumikia, serving, maana yake hauwezi ukatumikia kikamilifu kama hakuna submission ya kile unachokitumikia. Kama sina commitment na kile ninachokitumikia, ina maana kile ninachokitumikia hakina nguvu ya kiutawala kwenye maisha yangu. Anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Biblia ya Kizungu inasema masters. Ukiona nakuandikia master, maana yake ni lugha ya wanaweka msitizo mkubwa. Ndio maana Yesu alipokuwa wanafunzi wake kwenye boti, maji yakaanza kuingia. Biblia inasema kwenye King James Version wakamuita master 3 times. Hawakumuita rabi wala mwalimu, walimuita master 3 times. Maana yake anapozungumza kwa habari ya two masters, anazungumza kwa habari ya tawala mbili zenye nguvu. Sasa paka kutumikiwa, maana yake hizo tawala mbili, they are spirit, ni roho, ni roho, ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, maana yake hizi zote ziko katika competition, ushindani. Ushindani upi? Wa kutafuta atakayetumika. Mpaka hapo nimeeleweka? Mpaka hapo nimeeleweka? Mpaka hapo nimeeleweka? Kwa hiyo wakati nauliza kwamba hela ni dhambi sio dhambi, nilikuwa nawatega kwa sababu having money is not a thing. Kuwa na mali sio dhambi. Ila nilichokuwa nataka nijibiwe, ambacho ndio msingi wa foundation yetu, ni hela ni utawala na Mungu naye ni mtawala. Hela ni mtawala, Mungu naye ni mtawala. Kwa Yesu anaposema we cannot serving two masters, maana yake anazungumza kwa habari ya spirit, kwamba hela is a spirit. Kama hela ingekuwa sio roho, maana yake kungekuwa hakuna sababu ya kuitumikia. Because money is a spirit. Ndio maana anasema ya kwamba hauwezi ukatumikia mabwana wawili. That's why watu wengi wakiokoka, yule bwana master anaitwa fedha anaanza kutoka kwa huyu aliyeokoka, kwa sababu alikuwa ana possess. Sio kwamba ukiokoka mambo yako yanakuwa ovyo. No, it means kabla hujaokoka kuna master anaitwa fedha, ndo alikuwa ana take control.
Kwenye maisha yako. Kwa after kuokoka, maana yake yule master anaona ya kwamba siwezi tena kutake control. Kwa anaamua kuondoka. Kwa unachokihitaji ni maarifa na ukutane na mtu mwenye neema ambaye atakusaidia ukae katika uchumi ambao ni wa kimungu. Hallelujah. I'm repeating again. Money is a spirit. Kwani wakikwambiaga chuma ulete, unaelewa nini? Chuma ulete unaelewa nini? So anasema is exchanging of money. Kwamba mtu analeta 5,000 anachukua billion, million, sio? Sio? Sikiliza, chuma ulete anachokichukua kwako akileta 5,000, sio kwamba anachukua laki, anachokichukua kwako ni access. Access ni nini? Fursa. Anachukua, sio nisemeje? Yaani mnasemaga chuma ulete, si ndio? Yaani kwamba au ni muamshe hapa kwa ambao wamechukuliwa na chuma ulete hapa. Au naweza kuita watu chuma ulete aondoke. Wait. Okay. Mimi I wonder why unakuta Christian, na last week tuliona hapa, niliwaita watu mbele nikasema nani ambaye alishawahi kukutana na mtu barabarani akamwambia nipe mikono yako. Unampa mtu mikono yako, anakwambia wewe una nyota kali. The moment anapoanza kudescribe mikono yako, ana transfer, anahamisha uwezo ulioko kwenye mikono yako, anaupeleka huko kwingine. Wangapi walikuwa Ijumaa iliyopita? Na huko Ijumaa ilikuwa hapa eh? So unajiuliza ni haraka ipi wewe ambao unayo unataka kila mtu akutafsirie maisha yako? One character ya tajiri ni kusimamia anachokiamini. Ukiona kwenye maisha yako unashindwa kusimamia unachokiamini, ni bora kama hauna jibu usiseme yes or no. Ndio maana a proper public speaker humkuti akisema no kwenye speech yake kama ana majibu. Humkuti akisema hapana wala ndio, humkuti. Uko kazini mtu anakuambia yani nakwambia kuna mtu mimi nimeenda amesoma mikono yangu. Yani na wewe sasa kwa kuwa sasa hela, kuna spirit ya utawala wa kifedha kwenye maisha yako. Ile spirit ya utawala wa kifedha inakupeleka huko. Niliwauliza watu ambao siku ile walikuta shida. Wengine walifuta baada ya ibada. Huyo mtu toka aliposomaga mikono yako, ulipata size hela? Ulizipata? Ulizipata? Brother, walikuwa. Listen to me. Money is a spirit. Yesu ana confess katika parable. Yesu anazungumza hapa. Kuna mwinjilisti wangu mmoja years back alikuwa anatufundisha akasema, Biblia inasema hauwezi ukatumikia mabwana. Akasema kuwa na vitu vingi ni dhambi. That is according to him. Yeye anasema kuwa na vitu vingi ni nini? Kuwa na vitu vingi ni nini? Kuwa na vitu vingi ni nini? Lakini ukiusoma moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo, moyo wa mwanadamu unapenda upgrading. Moyo wa mwanadamu unapenda mabadiliko. Ndio maana unaweza ukawa una shati jeupe, yetu ukaenda dukani tena ukanunua shati jeupe. Na Mungu kufahamu moyo wa mwanadamu unapenda upgrading, ndio maana Mungu anasema badala ya shaba nitakupa dhahabu. Mungu anajua moyo wa mwanadamu unapenda mabadiliko.
Ndio maana moyo wa mwanadamu kwa kuwa unapenda mabadiliko, mwanadamu akikaa katika hali moja kwa muda mrefu anajichukia, au anaichukia ile hali. Hallelujah. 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 Listen to me. Hela is the master. God is a master. Hawa ni watawala wawili ambao nguvu yao iko katika spirit. Discuss with your neighbor. Hii definition kwanza uelewe. Yani hata tukifunga ibada hii sasa hivi hapa, this hii uweze kuielewa. Hallelujah. Listen to me. I want to prove to you kwamba hela is a spirit. Most of times when you are broke, how do you feel? Ukiwa hauna hela unajisikiaje? Eh? Aya, pata picha sasa. Una mchumba wako. I want to tell you kwamba, listen to me. Man is a spirit. Sawa eh? Sawa eh? Ukiulizwa kwamba kwa nini hamfungi ndoa, unasema acheni na hizi za kutaka kununuliana pipi pipi, sijui zawadi, tutoke huko. Sawa eh? Kama kila mnataka kufunga ndoa, ndoa inashindwa kufunga kwa sababu hana hela. Yani you personal, how do you feel inside? Moyoni mwako unajisikiaje? Eh? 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 Manake for that point hela ndo imetake control and not God power. Na si nguvu ya Mungu ambayo inakuwa imetake control toward that movement. Ukinielewa kwenye hii series, hautaweka utu wako kwenye fedha. One day I was driving the car. Sasa ahead of us kulikuwa kuna IST. Anayefuata alikuwa the one of the leader ambaye hajabahatika kuendelea na uongozi sasa hivi, ila tunafahamiana. Alikuwa na Land Cruiser. IST akafunga breki ghafla. Land Cruiser ya yule mzee wangu ikaenda ikapiga ile IST. Na mimi nikaenda nikaipiga ile Land Cruiser. Nilikuwa sikimbii sana. Mbona unacheka sasa? Mwenye IST aliposhuka, she was not calm. Akaanza kufoka. Mimi niko kwenye gari, mimi ndo nimefunga dimba. Akashuka yule mzee wangu. Nikasema kumbe gari bwana mkuu. Nikamwambia mstaafu kwema. Kwema bwana. Nikamwambia mstaafu, wewe nenda. Mimi nitamalizana na mwenye ST. Yule mwenye ST dakika 20 nzima anafoka. Anafanyaje? Anafanyaje? 20 minutes anafoka. Unaona? Sasa kisheria unaifunga dimba kwenye mgongano wa nyuma, wewe ndio mwenye. Nikamwambia dada, samahani, tusijaze watu humu ndani, nifuate nyuma. Manake twende wapi? Yale hataki. Hataki. Akatokea dereva bajaji. Sister, unajaza foreni. Anajaza? Akasema hivi, utu ni makubaliano.
Akasema utu ni basi. Dada ndio kamuingia sasa, tukafanyaje? Tukaenda paka gari. Nikamwacha, nikamwambia watakushughulikia. Listen to me. Later yule mzee akanipigia, akaniambia dogo nilimaliza, nikamwambia nimemaliza, akaniambia nikamwambia nimemaliza, akaniambia sawa asante. Tukamaliza. Listen to me. Behavior. Let me tell you something. If you want spirit of money isikutawale, ni lazima uishi kwa tabia ya wewe kuitawala fedha, sio fedha kukutawala wewe. That's why Yesu anasema you cannot serve two masters. Kwa sababu akasema hivi, mimi nampenda Mungu, hela haiwezi kunitawala. Mimi kwangu hela haina thamani. When you don't have, ni rahisi kusema. Ukiwa hauna, ni rahisi kufanyaje? Yaani sawa, mimi sijaolewa tu. Mimi nitahakikisha asubuhi naamka mapema na naandaa breakfast ya my husband. Yaani mimi nitaingia paka kwenye magrupu ya mapishi. Olewa sasa. Yaani I'll make sure he's appeared smart. You forget, unasahau you forgot kwamba you also human being. Kuna siku utaamka asubuhi, don't feel to do anything. You're not a robot. You're not here. You are. My concept today is very simple. Very simple. You cannot save two masters. I can measure kwamba wewe utakuja kuwa na mali au hautakuwa na mali. Nita measure right now how you talk. Namna gani unavyoongea, namna gani unavyotunza mahusiano na watu. Mimi hata mtu akipokea simu hivi kwenye public, najua kabisa kwamba huyu. One day nilikuwa Zambia, tuko saluni tunanyoa kule, si saluni ni mixture. Sasa kuna mteja mmoja ndugu zake wote wakija kutoka kijijini anataka pale wanyoe, wakija kumsalimia. Sasa akapigiwa simu mmoja. Sasa simu kutana pote, mnajua mambo yenu ni mazuri, labda mahali pa kunyoa labda shilingi 10,000 10,000 na nini, mnaenda kwa foleni, mnanyoa, mnakunywa na kachai kadogo. Sasa mimi niko na yule askofu rafiki yangu, ananiambia twende nikupeleke kuna sehemu moja ananyoa vizuri sana. Akapigiwa simu sasa, yule akaanza kuongea sasa. Yaani anaongea, ametoka bado hajamaliza kunyolewa, anatoka mpaka nje anaongea hivi. Yule kinyozi mmoja anamwambia mtu wa kuosha pale, anamwambia, Yaani itabidi tumwambie tajiri mkubwa bwana, ndugu zake wana hapa shule kabla hajaingia humu ndani. Nikajua huyu hakuja. Let me tell you something. If you need to have access ya spirit ya hela kuto kukutawala, ni lazima ufike mahali ukubali one master to take control. Ukitaka spirit of money, isi spirit ya hela. Kumbuka tunaposema spirit, maana yake na nguvu kwenye utawala. How many times unaambia Mungu I need money, alafu unaambia Mungu give me behavior. Mungu wewe ndo uwe mtawala, kuwa master wa hela, wa mimi kupata hela, lakini Mungu give me behavior. Ni mara ngapi unamwambia Mungu? Unataka kujua kwamba money is a spirit ambayo kuna master ambaye anapambana kutawala. Ona vita ambayo mtu anakutana nayo anapokuwa anataka avuke Kiwango kimoja cha fedha kwenda kiwango kingine. Kama hela isingekuwa ni spirit, I'm telling you, pasingekuwa pana vita. Unataka kujua hela is a spirit. Unajua unaweza ukawa umeajiliwa mahali na lile eneo, law, spirit of money ya kiutawala kwenye lile eneo likakudhibiti tu mshahara wako usivuke kiwango fulani. With my age, nimekuja kugundua having money is not about the age. Having money is not about how old are you. Kuwa na hela haitegemei na umri. Lakini nimekuja kugundua kuwa na hela hakutegemei na title ulionayo. Unaweza ukawa na cheo, bado aliye chini yako akakukopesha, mshahara wako usimalize mwezi. Unataka kujua spirit, hela ni spirit. Ona hela inavyotengeneza tabia kwa watu. Yesu anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. The problem with this, njoni wawili na tulemfa, njoni wawili na tulemfa. Ule phone unafanana? Eh? Njoo na yeye. Weka hapa. Fuatilishia mfano wangu vizuri kabisa. Biblia inasema hauwezi ukatumikia nini? Eh? Eh? Mabwana? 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 Hakunaga roho, spirit, ambao mara nyingi waga inakaa quiet kama spirit of money. Kwa mmoja kaa. Hii spirit of money inakaa kimya sana. Kwa sababu wewe when you pray, tukiwa tunaomba tunasema poverty come out, poverty go. Sawa? We don't attack the spirit behind poverty. Kwa sababu hii spirit of money hakuwahi kuiattack, hakuwahi kuivamia akaishinda. Alipona amepewa mwaliko sasa, alikuwa ni ofisa wa kawaida, ameanza kuwa senior, anabaki na hope na tumaini ya kwamba nitakwenda kuwa principal. Anakuwa principal, anabaki na tumaini ya kwenda kuwa nani? Sasa hii spirit of money na mawili, aidha inaweza ikampa growth akakua, ila isimpe umiliki, au isimpe kukua akawa stagnant, akakaa eneo moja kama lile jiwe lilogeuka la chumvi la mke wake na Lutu kule Israeli. Kaeni. Nisomee Yeremia. Yeremia 8:22. Naisoma. Yeremia 8 ngapi jameni? Nataka tufike wote. Alafu mtumishi wa Mungu atasoma. Ukisoma Yeremia 8:22, hapo hapo Yeremia tena nisomee Yeremia 46:11 mpaka 13. Yeremia 8:22.
Nitasoma kitabu cha Yeremia sura 8 mstari wa 22. Je, hapana zeri katika Gileadi? Hakuna kuona tabibu? Mbona basi hairejei afya ya binti ya watu wangu?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, je, hapana zeli katika Gileadi? Huko hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Ukisoma Yeremia 46:11 anasema, panda uende Gileadi ukatwae Zeri, huyo Zeri huyo, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Anamwambia huyo binti yake, anasema ewe Zeri, unatumia dawa nyingi lakini haupati kupona. Na huku kwenye 8 anasema, je, hakuna tabibu? Hakuna dokta? Mataifa wamesikia habari za aibu yako, nayo dunia imejaa kilio chako. Maana shujaa amejikwaa juu ya shujaa mwenzake, wameanguka wote wawili pamoja. Neno hilo ndilo ambalo Bwana alimwambia Yeremia nabii kwenda jinsi Nebukadneza mfalme wa Babeli atakapokuja na kuipiga nchi ya Misri. Narudia tena, mataifa wamesikia habari za aibu yako, nayo dunia imejaa kilio chako, maana shujaa amejikwaa juu ya shujaa wenzake, wameanguka wote wawili pamoja. Anauliza, je, uko Gilead hakuna tabibu? Maana yake kuna ugonjwa ambao ulikuwepo. Anauliza, je, huko hakuna tabibu? Huku Wabenastana anazungumza ya kwamba umejaa aibu na kilio. Umejaa aibu na kilio. Kwa hiyo kama kumejaa aibu na kilio, mashujaa wote wanakuja wanaanguka pamoja. Anasema shujaa amejikwaa au amemwangukia shujaa mwenzake. Most of the time, spirit of money ina tabia ya kutengeneza aibu kwenye maisha ya watu. Ina tabia ya kutengeneza kilio kwenye maisha ya watu. Spirit of money ina tabia ya kutengeneza aibu kwenye maisha ya watu, na ina tabia ya kutengeneza kilio kwenye maisha ya watu. Nakuja kufundisha about the cycle of money. I'll come to teach you next time. Lakini leo nataka uelewe kitu. Aibu na kilio. Okay. Alikuwepo nabii mcha Mungu. Anatabiri, anaombea watu. Katika maisha yake aliyoishi duniani, aliteswa na roho ya kutokuwa na fedha. Aliteswa na roho ya kutokuwa na nini? Na fedha. Alipoteswa na roho ya kutokuwa na fedha, akaingia katika mikopo. Biblia inasema alipokufa, moja ya mdeni wake akaenda kwake. Alipoenda kwake, akataka kuchukua watoto wake wa yule nabii aliyekufa akawauze ili arudishe fedha yake. Swali la kujiuliza, huyu nabii unafikiri angekufa mapema kama asingekuwa kwenye aibu na kilio cha kutokuwa na fedha? Yeah? Yaani wewe jinsi ulivyo hapa, rudishwa bush. Alafu kurudi kijijini usipate milo mitatu, usijipake mafuta yako uliojipaka, alafu uwe yani hauna, yani una stress za hela. I'm telling you, utapotea. Utafanyaje? Kwa nini utapotea? Kwa sababu spirit of money is the master. Huyu alikuwa nabii, lakini kuna spirit ilimuhold kwenye unabii wake, kwenye utumishi wake.
Ikamtengenezea aibu na kilio. Kwa hiyo akafika mahali ile spirit kwa kuwa ishamtawala akawa na kopa. Maana yake utawala wa kimungu ambao ungeweza kumrescue na amani ya moyo wake haukuwepo. Kwa hiyo ndani yake alijiona yeye ni shujaa, anaweza akahandle situation ya spirit of money, alafu akashindwa kuituliza ile hali. Ile hali ikaja ikamkwaa, ikamua. Sasa huyu amekufa kimwili. Huyu amekufa nini? Huyu amekufa nini? Huyu amekufa kimwili. Lakini hii spirit of money inaweza ikakutengenezea aibu. Listen to me. Watu wengi tunajua aibu ya kuonekanika nje, lakini iko aibu moja mbaya sana, aibu ya ndani. Aibu ya ndani ni ya kujiona you don't grow, au kui, au ongezeki. Anapomzungumzia huyu binti yake Geli, anamzungumzia kwamba huyu aibu yake ilikuwa ni ya ndani na ya nje. Sikiliza, unajua watu tumekremu aibu, labda huyu anasema ni Freemason, anatutia aibu ile, wanasema nini? Ni Freemason. Unataka kujua kwamba man is a spirit. Kwa nini mtu ambaye uko naye kwenye the same level, the day mambo yake yanapoanza kuangaza, unaanza kusema huyu kuna kitu anakitumia huyu. Huyu kuna kitu anafanyaje? Huyu kuna kitu anafanyaje? Anakitumia. Unataka kujua man is a spirit. Unaweza ukawa huko hapa, kumbe sura yako, nafsi yako viko mlandizi. Alafu kuna mtu mambo yake yananyoka kwa sababu ametake control of your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza usinielewe sana kwa sababu I'm putting the foundation. Na kwa kuwa somo lenyewe ni spirit of money, na wenyewe pia they are aware, waweza wakakuruhusu ukaelewa sana. Okay. Kuna scripture moja naipenda sana. Inasema Ayubu 28:1, liko shimo la wachimbao fedha. Anapozungumza juu ya ardhi, maanake kuna utawala kwenye hiyo ardhi na kuna shimo la huyo anayetawala ardhi, ambako kuna mtu lazima aende akachimbe. Maana yake there is a no, there is a spirit. Listen to me, unapoenda kwenye interview, wanachokiajili sio mwili wako, wanachokiajili ni uwezo ulioko ndani ya roho yako. Ule uwezo ulioko ndani ya roho yako ndio una attract wewe ulipwe kiwango gani cha mshahara. Discuss your neighbor. Swali lingine, okay. Kwa nini kuna watu kwenye maisha ukijiunganisha nao vitu vyako vinaanguka vya fedha? I'm still want to prove to you kwamba man is a spirit. Kwa nini kuna watu ukijiconnect nao vitu vyako vinashuka vya kifedha? Kwa sababu utawala alionao yeye unakuweka chini. Na nishawaambia, issue sio kuokoka na kusema mbingu, issue sio shakara baba, issue ni how strong you are spiritually. Una kinga ya kiwango gani kiroho ili uweze kuvuka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When I go somewhere to minister, nikifika Issue sio kwamba wanajua John Sembatwa anafanya deliverance. Hilo wanalifahamu. Na wamekuja wengine wameshuhudiwa wakafanyaje? Wakaja. So when I stand there on the pulpit, listen to me very careful. When I stand there on the pulpit, demonstration ya Mungu kutembea na kufungua watu, it depends na sababu ya mimi kusimama kwenye ile pulpit. If I want John Sembatwa aonekane, maana yake nitataka ushujaa wangu uonekane. So normal nita collapse. Ila nikitaka ushujaa wa spirit ya Mungu aliye hai uthibitike, ni ile spirit itathibitika. Hallelujah. Some weeks ago I was somewhere ministering. Nikasema, how many people are familiar with me? Lazima ujue ni wangapi kwanza they are familiar with you. There are hundreds of people. Walio familiar na Pastor John hawafiki even 3/4 of it. Kwa hiyo hapo Mtakatifu akaniambia change the style of teaching. Nika change the style of teaching. Sasa inakuja saa ya Spirit of God to be revealed. Mungu athibitishe alichokiweka ndani yangu. Kwa hiyo siwezi kutegemea kwamba hapa sasa ni saa ya kuomba rehema. No. I have to search for my boss. Kwa boss. Boss, hapa natumia njia gani? Boss akanambia kuna mtu hawezi kutembea. Nikasema kuna mtu hivi, nikamdescribe, akaja na fimbo yake. And then I speak a word. Yule mtu akaachia fimbo akaanza kutembea. Hapo hapo the spiritual atmosphere ikabadilika. Ilipobadilika, manifestation zikaanza ku take over everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Unapoajiliwa, listen to me. Unapoajiliwa ni sana mtumishi anapoenda kwenye pulpit. Kilichokupeleka pale is the spirit of excellence ambayo ni Mungu amekupa. Unapofika kwenye hiyo atmosphere, agenda sio mshahara, agenda what kind of the power is there. Ukishajua hapa kuna nguvu gani, and now let your God take over for you, not for the office. Akitake over for you, maana yake Mungu ataweka muhuri. Akiweka muhuri kwako, maana yake utafanya kazi kwenye hiyo ofisi. Kiroho hawataiba vya kwako, kiroho hawatachukua vya kwako. Let me tell you something. Nani hapa sasa kufanya kazi zaidi ya ofisi moja? Usionyeshe kama na dhambi, nyosha hivi juu. Nani ofisi moja? Wakati unaacha kazi unaombaga nini?
Nipate kazi nzuri zaidi.
Ushatoka, yani sasa tayari umesha saini kila kitu. Unapotoka unaombaga maombi gani?
Nipate kazi nyingine.
Mwingine? Mwingine?
Nakomboa vya kwangu vilivyotumika kule.
Unakomboaje sasa? Let me tell you something. Umepanga nyumba, unataka kuhama, ukahamie nyumba nyingine, waga unaombaje? Do you know mahali unapolala can take control of your money? Eh? Mahali unapolala panaweza pakachukua hela yako. Do you know that? Amesema unakomboa. Unahama ofisi moja, dili na run na ardhi na anga inayotawala kwenye lile eneo. Okay, tujiulize, kwa nini ukienda all over the world people they are so proud kufanya kazi kwenye benki kuu ya taifa la nchi hiyo?
People, they are very proud. Unafanya wapi kazi? Niko benki kuu. Unafanya kazi wapi? Niko State House. All over the world. Ukienda, mtu anayefanya kazi State House anakwambia amung'unyi mara mbili mbili. Unafanya kazi wapi? Anaenda straight to the. Hata wewe ukutana mtu anakwambia anafanya kazi Ikulu, in your mind una picha gani? Eh? Mimi wakati nakuwa mtaani kwetu kulikuwa kuna watu wanafanya kazi BOT. Kwa hiyo wakiwa wanatoka asubuhi labda tunaenda shule, wakiwa wanakusubiria gari pale Mawenzi, wote wanakuta they are smart, white shirt, tie, coat. Na basi lao kiyoyozi full time. Manake ukiangalia unasema wow, those people they are getting money. Utachokiwaza utasema those people they are getting money. Listen, unapofanya kazi mahali pamoja na unapotoka, hapo unapotoka panaweza pakaachilia mteremko mzuri wa fedha zako, au spirit of money pale, roho ya fedha ya pale unapotoka inaweza ikafunga kabisa. Issue sio dau linaloongezeka unakoenda, issue hapa unapotoka. God was the main. Mungu ndo alikuwa main controller, au spirit of money ya kwenye ile eneo ndo ilikuwa inakutawala. Praise the Lord. Kwa unapotoka umepanga nyumba, umekaa hapo, kuna uwepo wako hapo. Unapopanga nyumba, je, kwenye hiyo nyumba kuna any spirit, kuna spirit, kuna nguvu yoyote ya ongezeko? Maana siku unaondoka hapo, tell God, fine, chukua sadaka. Mwambie Mungu, nahama kwenye ile nyumba, nenda kwenye nyumba nyingine. If there is anything kwenye ile nyumba ambayo vilishikilia baraka zangu za fedha, ikiwa kuna utawala wowote wa adui, if kama kuna master yoyote anaitwa fedha ambaye amenihold nikiwa kwenye ile nyumba, Father, napoondoka kwenye ile nyumba naondoka na vya kwangu. And then kaagana na mwenye nyumba, ondoka. Unachojua wewe ni kutafuta kilikutu na kuhama usiku. One day, it was 2017 or 16, nahama kwenye nyumba. And then Mungu akaniambia, no, speak a word, play. Kama Mungu sinaondoka. And then nikaomba. Alafu baada ya kuomba nikamwita mama mwenye nyumba. Mama, nakushukuru for all the time I have been here. Mama, nisamehe, nilikuwa nakuamsha sana usiku. Nilikuwa naamka kwenda kusali. Mimi ni pastor, mimi ni mtumishi. Kwa hiyo siku naenda kusali. Mama, nakushukuru. Mama, nikampa na bahasha. Sio sadaka, bahasha ya kumshukuru. Baada ya hapo nikatuma sadaka kwa mtu ambaye najua huyu ni mtumishi, nimetuma hii sadaka, neema itaongezeka, sio itafifia. And then nikaenda nilipokuwa naenda. Sijawahi ota niko kwenye lile eneo, wala sijawahi kulikumbuka. The reason you are dreaming about the past area, manake kuliko hold. Unaweza usiote, ila maisha yako, pata picha wakati unafanya kazi ya mshahara wa 100,000 uliweza kuku accommodate. Kwa nini leo una 500,000? 500,000 haiwezi kuku accommodate. Manake kuna spirit of money ya mahali fulani imekutawala. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Umeelewa kweli? Umeelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako tunazungumza about the spirit of money na tabia ya spirit of money. Mmoja akaniambia, pastor, akanipigia, kuna mtu baba, mimi naamini sio mtu mzuri, nishautaga. Nikamwambia lakini ana shida milioni 5 na siwezi kumwangusha. Sasa naona baba nisimpe mkononi, nimtumie kwenye benki. Nikamwambia amani ya moyo wako ikoje? Sasa kuna kitu gani mimi kaingia hapo simu ikakatika, Naye hakurudia tena. After 2 years, mia alikuwa anaitafuta. Akaja, baba, nikamwambia lete maneno. Nikamwambia bwana umepauka hivyo. Sinamwambia ukweli, bwana umepauka. Kama umepauka. Ah baba, bwana nimepaka mafuta. Nikamwambia physically uso wako na mafuta, spiritually I don't see the spirit of excellence. Sio identity yako. Akaambia Fara, nilikuwa nimesahau kuambia kingine. Yaani yule mtu hela zangu mpaka leo hajanirudishia. Nikipiga kelele ananipa za mafungu. Lakini mambo yangu yameyumba. Anasema mambo yangu tu yameyumba. Mimi nasema Jesus, makorokoro yakalipuka. Yakasema sisi ndo tunamtawala. Remind you, you cannot save two masters. My question is very simple before I say bye to you. Ni spirit gani inatawala? It is true Mungu unampenda. Najua Mungu unampenda. That's why you're here. Pamoja unampenda Mungu. Ni spirit gani inatawala? Kumpenda Mungu ni jambo moja, ila spirit of master kwa main controller, spirit of God kwa main controller of your money is another thing. And spirit of money kwa main controller of your money is another thing. Discuss with your neighbor. Hallelujah. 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 The spirit of money. Spirit of money. So listen to me. Having money is not a problem, but having the spirit of money is a problem. Kuwa na hela sio shida, Bwana Bucho. Sawa eh? Sababu ili uende Musoma kwenu Christmas, uende na ndege, ni mbali kule. Sio shida. Ila hela to take control. Samson aliuzwa kwa fedha, sio? Eh? Lakini alikuwa tayari ashanaswa kwenye mahali ambako the spirit of money, Delila alipewa fedha. Kwa spirit ya fedha kwa Delila ndo ili take control. Kwa nini ili take control kwa Samson? Sababu Samson alishanasa kwenye mtego wa yeye kutoa secret behind ya nguvu zake. Kwa aliposema nguvu zake, maana yake akajinasa kwenye mtego. Ndio maana spirit of money iliyokuwa ishatawala kwa Delila ikaweza kumkamatisha nani? Samson. Kukosa fedha, kutokukua kwenye fedha kwenye maisha yako, kung'ang'ana kwamba vitu vyangu vimekwama, spirit of money ikitake control, maanake ndio inatengeneza hizo behavior, hizo tabia. Imagine Yesu Kristo, God asingekuwa master kwake. Yuda baada ya spirit of money kutake control kwa Yuda, Yesu na yeye master, Mungu aliye mbinguni, angekuwa sio main controller, angekuwa sio master kwenye maisha yake. I'm telling you, ile spirit of money iliyomshawishi Yuda, Yuda akaingia kwenye 18, ingemaliza Yesu pasipo taratibu kufuatwa Mungu aliuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii spirit of money. Listen to me, having money, kuwa na hela sio shida. Ibada hivi kufanyika hapa ni hela. Umeme huu reality kwenda Luku akamwambia karabasakataya power. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
One day nilikuwa nasafiri na Pastor Bella. I want to show you, that's why lazima we need money. Mimi nilikuwaga mambo ya simu haya. Nilikuwa mimi simu yoyote safi. That day nikasema no, I have to change. Tumefika, tiketi zetu ni business. Kwa tumefika pale, kuna utaratibu ambao waliuweka ile nchi, lazima upite kwa sababu ya corona. Ndio kipindi kile tumetoka kwenye corona. Kuna fomu za kujaza. Sasa tumefika, simu yangu yenyewe imepasuka kioo. Mwenzangu ana iPhone the latest. Yule dada alikuwa kwenye desk pale la afya kwenye hiyo nchi. Nafikiri ile ni dream phone yake. Kwa hiyo alipofika mwenzangu, alipotoa akashika ya mwenzangu, akaanza kumjazia, sijui health sijui nani nani. Ilipofika my time, akanambia your brother will help you. Your brother will. Your brother will. I'm telling you. I felt bad. Ndugu yangu naye ananiambia, mimi mwenyewe sijui. Akaniambia shida yako simu yako yenyewe, anaogopa atapata tetanus kwa mikono. Sasa tulipaka tukachelewa kutoka. Tunapandisha juu, tukapata duka moja hivi ya duty free. Tunatoka, tunaona watu wa Kenya Airways. Who is Sunbella? Who is John? Tukamwambia we are the one. You brothers, you are late. Wanatupeleka huko wanapiga simu. I'm telling you, tusingekuwa business class tungeachwa na ndege. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko business class, hatukuachwa na nini? It was because of money and not prayers. Bwana Yesu asifiwe. So we need money. We have to control money and not the spirit of money to control our life. Wangapi wanisikia mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwambie jirani yako, you need money, but not the spirit of money to control you. Hallelujah. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? So next week I'll go deeper. Amen. Why? Because I need you uwe na hela. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe na hela na hofu ya Mungu kwenye maisha yako iongezeke, isipungue, iongezeke. Hallelujah. Hallelujah. Najua swali ambalo unaniuliza hapa. Okay. Two questions. Two questions. Maswali. Two questions before I bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kuuliza pale uliposema kwa mfano mtu unatoka nyumba fulani kwenda nyumba nyingine au unatoka kwenye kazi fulani kwenda kwenye kazi nyingine. Kwa mfano sasa ushatoka, ukufanya vile kama ambavyo ulitoa mfano, unafanyaje?
Sasa ndo nitakapokuja kwenye prayers ndaingiza kote huko. Kwa sababu unajua mimi naamini kitu kimoja. Unakaa nyumba 300,000. Unatakiwa ukitoka nyumba 300,000 uende kwenye nyumba 200,000 au laki ngapi? Maana yake hiyo ni growth, sio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa unapotoka any growth ni vita. Ukuaji wowote kwenye maisha yako ni vita. Vita niliyokuwa nayo wakati ili mpaka niombee watu lazima nipambane nao kwenye mikono hivi, simama bwana. Uanze dakika 10 hivi, ye.
Kulia bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kakumbuka nini hapa? Kakumbuka day one wakati namuombea alikuwa na only one pair of shoes, Sebago. Si ndio ndugu yangu? He was broke. Ulikuwa huko? Broke. No money. Bwana Yesu asifiwe. But after he received the grace, hata naona kavaa raba mpya hapa. Kwa hiyo wakati naombea watu watano, watu sita, sawa eh? I don't have people that are calling me father spiritual. I don't have people that are calling me dad spiritual. Vita yangu hapo ilikuwa si vita. Sawa eh? Sawa eh? So the moment nilipoanza sasa kuwa naombea watu 20, 30, 100, huyu ndo baba mtoto wako wa kiroho anakutegemea usimame kwa ajili yake. Umelala nyumbani kwako, umelala masaa mawili, unastuka, unaingia prayer room, unaomba, unalia, hujui unalia kwa ajili ya nini. Mungu anakuambia I need to talk to you, anakupa instruction ya kuja kufundisha. So whatever, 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 level ya vita imeongezeka. Ndio maana ukitaka kujua level yako ya vita imeongezeka, it's not all the time you can be happy. Kuna saa unakuwa you're not happy, si kwa sababu umekwazwa. Spirit ipo kwenye vita, kwenye mahangaiko. Sawa eh? Kwa hiyo ninapojua nimefunga msimu fulani wa utumishi wangu, sawa eh? Napojua nimefunga msimu fulani wa utumishi na naenda level nyingine, I'm doing prayers. Kuna saa sita focus nayo maombi. What I will do, I will take sadaka yenye kuuma kwenye moyo wangu, and then naenda kusubmit mahali pop, and then I receive a word, I'm going. Naendelea na safari. Ndio nimesema hivi, hata wewe kwenye maisha yako ya kazi, unapofunga cheo fulani, unaenda kwenye cheo fulani, inua ibada. Mungu, hapa uliniweka ni wewe. Sijui ni vya ngapi sijui vya kwangu vingapi vimefungwa, vimezuiliwa hapa. Hii anakuinulia ibada, unirehemu. Niliposhindwa kuwajibika nisamehe. Huku nakoenda sikujui, lakini hapa hatua zangu ziachiliwe. Hapa kama kuna kilichofanyika kimeni hold, kiniachilie. Hii sadaka inifungamanishe na kiti chako juu ya ardhi na anga yanapoelekea. Unaenda wewe biashara, ulikuwa unafunga mzigo Kariakoo, unatuambia unatoa wapi? China. Mungu amefungua mlango wa kwenda wapi? Hiyo ni vita. Ni vita kwa aliyekuwa anakuuzia, maana umepungua, si ndio? Cha pili ni vita kule kwenu. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinichekesha sana. Kuna kitu changu akaniambia, kaka, yaani mimi nataka nikusindikize hapa kwenda airport, unachelewa ndege. Nikamwambia kwa nini? Mizimu ya kibosho. Sijawahi kupanda ndege, hata kukanyaga airport sijawahi. Kwa hiyo hawawezi wakafanyaje? Listen to me. Kiwango chochote unachoenda, hiyo ni taarifa njema kwa mtu ambaye kweli anapenda aone ukibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoinua ibada, kumbuka nawaambiaga, ibada hufunga moyo wa mtu na Mungu. Maana yake unaufunga moyo wako na Mungu juu ya kule unakoelekea. Wangapi? Nimekujibu, si ndio? Lingine liko wapi? Nifunge ibada. Saa mbili hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli niko blocked, lakini sasa mfano kama ile
Wewe uko nini? Uko block eh?
Mfano kama ile ibada ya Ijumaa, hata kuja yani ilikuwa mtihani kuingia hapa. Lakini namshukuru Mungu niliingia hivyo hivyo. Lakini yale maombi yalikuwa ni sio mchezo kwangu mimi. Hata nilivyorudi nyumbani mapema tu saa 5:40, yani alikuja mapaka pale, yani alilia. Nashukuru Mungu Ijumaa hii Daddy John akawa amesema be protected. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikasema hao analia, nimeshaambiwa be protected ya. Nikalala.
Kwa hiyo wakalia wakalala.
Mimi nikalala zangu tu nikasema acha walie huko. Lile neno linatosha. Basi mimi nikaendelea kulala. Bahati nzuri kuna mtu tu ni mtumishi wa Mungu akatoka akakemea kemea, mimi nikacheka tu. Mimi nikasema na neno la madhabahuni linatosha. Lakini mara nyingi nikitoka kwenye ibada za fedha Daddy John anazosema, hata kuna siku akaniambia shika hela hivi. Jamani, nilishuka hata kwenye daladala nampa konda hela ananirudishia change. Dada mwingine akanipokonya akaichukua yeye. Pale nikasema hili jambo sio mchezo. Kwa hiyo swala la pesa sio mchezo, ni roho kweli kweli.
Huyu ana witness. Hela ni hela, mimi nawaambia humu ndani hela ni hela ni. Swali. Huyu ile ilikuwa swali, anasema hivi, yeye kila nikiombeaga hela akirudi nyumbani anakutana nini? Na vurugu. Lakini safari akasema Daddy John akasema B.
Shalom baba. Mimi naomba niulize swali.
Shalom.
Kama Mkristo unayemwamini Mungu na unamtumikia Mungu, utajuaje kama roho ya pesa inakutawala? Kwa sababu kama sehemu ya kujihifadhi unayo, labda kitu cha kukutoa sehemu moja kwenda kingine kipo. Nitajuaje kama spirit of money na control maisha yangu?
Behavior.
Sina tabia mbovu na kuja kanisani natoa sadaka na mtumikia Mungu.
Kuwa na tabia mbovu, yani how can you describe this the evil behavior?
Kuna wakati labda sasa hivi jioni mimi nimekuja kanisani, pengine nina pesa na nimeweza kuja ibadani. Kuna yule mwingine akipata pesa, hata ibada kwake ni kipengele.
We speak about the level. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba.
Yani we speak about the level of the money ambayo inatakiwa unapofika kwenye hiyo level, spirit ambayo inatakiwa take control sio spirit ya ile hela, ni spirit ya master. Sawa eh? Do you get my point? Una swali?
Shalom daddy.
Shalom.
Mimi hili swali limekuwa wakati unaongea kuhusu marafiki, tumeongelea kwa habari ya level. Kuna level fulani ukifika, kuna marafiki unawapoteza. Hii sijaielewa vizuri, ni maana kwamba kuna vitu vina attract ama kuna vitu vinajitoa vyenyewe?
Sasa tajiri ana tabia ya kuaccommodate marafiki wote. Unajua kuna marafiki unaweza ukawa hauongei nao mara kwa mara, ila wako kwenye cycle yako. Ndio maana ukienda kwenye simu ya tajiri kuna msafisha mwili Muhimbili, simu yake anayo pale. I'm telling you. Eh? Eh? Kuna driver boda boda wake wa miaka na miaka yuko naye pale. Wewe una Hamisi, kahangaika na wewe ukiwa hauna kitu. Leo una special, namba yake umeifuta. Hata ikwambia sister, nirushie buku sina kitu, haumrushi, unasema this is not my level. Wewe hauna spirit, una tabia ya kitajiri. Friends, listen to me. Marafiki, you have to accommodate them according to the behaviors na tabia zao na viwango vyao vya kuishi, kwa sababu haya maisha yanahitajiana. Sawa eh? Kuna mtu ni rafiki yako, lakini hata miezi 6, listen to me, kuna urafiki na kuna uhusiano katika maisha. Sio ya siku nyingine hiyo.
Shalom baba.
Shalom.
Samahani, mi naomba kuuliza mfumo sahihi wa kumpa mtu pesa anayekuwa anaomba. Je, kwenye simu? Sababu tunaamini kuna mtu yani akikuomba pesa unaanza kuwaza yani unakuwa confused. So.
Sasa unajua ndoto iko hivi. So you believe I'm the pastor. You believe I have the grace of God. When you give me money, sawa eh? Ambayo tunaita offering, unapokea zaidi, sio? Mungu anaenda na kuestablish The same. Kuna watu tukiwalipia ada za shule ndio vita zetu kwenye uchumi zinaongezeka. Kuna watu tukiwapa fedha, hata kama ana shida ya chakula ukampa, akipewa na mtu mwingine hakuna shida, ila wewe ukimpa ile spirit inakuadhibu, sababu ile spirit inajua huyu akimsaidia ataongezeka. That's why before you give money, listen to me, before you give money anywhere, hata kama usipuuzie, hata kama ni 500, find a way before the Lord. Ila hela ikiwa na kutawala, you do it. Pata picha. Mimi maswali yangu leo rahisi tu. Wakati una milioni 10, hauna nyingine na kununua gari, ni lazima ulipiga magoti. Mungu, show me gari gani ninunue. Una milioni 30, unajua tu 30 Harrier yenye taa kubwa. Do you get the point? Eh? One day nilikuwa naenda kufanya kusopo. And then nilivyoamka asubuhi nikasema let me speak a word. And then nikaomba. Nilipoingia kwenye duka sikuona vinavyonifaa, nikaondoka. Lakini the other day niliingia kwenye the same shop, nikanunua vitu ambavyo nilivyorudi nyumbani nikasema hivi hivi ninunua vya kazi gani? So nikaelewa ya kwamba roho ya fedha ilini twist. Watu wengi wakiwa na shilingi chache, wakiwa kwenye scarcity of money, they can ask God master awaelekeze nini cha kufanya. When they're having a lot, they don't ask God master awaelekeze nini cha kufanya. Wanasema tu utayari, I'm ready. Jana nikiwa Moshi, nimevaa suti, nimeenda kwenye gari, niko na pastor mwenyeji. Nimefika kwenye gari, George huyo hapo ni shahidi. And then nikaambiwa nikabadilishe nini? Suti. Sikugoma. Nikamwambia nikarudi nikabadilisha. Lakini that service long way back, Mungu alireveal in my spirit through the dream. Siku zote ukitunza your good relationship with God and not your good relationship with money, utatake angalizo before anything. We don't do things, hatufanyi vitu kwa sababu tuna uwezo. Swali la mwisho. Muda umeenda. Andaa sadaka yako.
Shalom kanisa. Mi swali langu ni kwamba yani nataka nijue ni spirit of money inani control au kuna attack? Kwa sababu ninapata hela na ninaweza nikapata hela nyingi, na nikipata hela mimi ninachofanya ni nafanya kazi ya Mungu. Yaani najikuta hata nikiwa tena milioni ngapi zote najikuta nafanya vitu vya Mungu zinaisha pap. Yaani najikuta nabaki tena sitengea tena 1000. Lakini vyote nafanya vitu vya Mungu. Lakini mara kwa mara ninapata hela na nikipata.
Zinaondoka, sio? Next week nitajibu. Nitaanza kujibu hilo swali next week, eh? Take your offering, tumshukuru Mungu. Nitaombea next week, sawa eh? Leo nitamani muelewe. Mmeelewa lakini? Mmeelewa? Mamangu ananiambia other times mtu anakuomba hela, haupati hata sekunde ya kuomba. Ukishajiona we ni kiwanda cha kusaidia wengine, make sure in the morning you speak a word of protection. Kama unanena kwa lugha, even 5 minutes speaking tongue. Kama unanena kwa lugha, hata kwa kutamka. The word protection is very important. Kwa hiyo mtu akija kwa namna ya mtego, Mungu atakucontrol, hautatoa.
Akija kwa namna ya heri, Mungu atakuruhusu utoe. Amen. Tusimame. Ningefanya some prayers but time is, muda umekimbia. Nyosha mkono wako juu. Father, in the mighty name of Jesus, I speak protection, my Lord. I speak protection, my Lord. I speak protection, my Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, I speak protection. Lord, I speak protection. Baba, natangaza ulinzi juu yao. Natamka ulinzi juu yao. Lord, I speak protection. In the mighty name of Jesus, I speak covering, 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 my Lord. Mungu wafunike. Baba wafunike, Baba wafunike. Baba wafunike, Baba wafunike. Baba wafunike in the mighty name of Jesus. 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 Baba, najua umenipa huo ufunuo. Najua sitaweza kusema wote, lakini vile ulivyokusudia niviseme. Najua unawaandaa watoto wako kwenye kuwa na fedha. Unawaandaa watoto wako kwenye kumiliki fedha. Unawaandaa watoto wako kwenye kumiliki fedha. Father, in the mighty name of Jesus, natamka testimony, testimony, my Lord. Testimony, my Lord. Testimony, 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 my Lord. Baba, wameingia kwenye nyumba yako, wasiondoke leo bila testimony. Neno lako ni testimony. I speak testimony, my Lord. I speak testimony, my Lord. I speak testimony. Shuhuda, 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 shuhuda. Shuhuda, shuhuda, shuhuda. Shuhuda, shuhuda, shuhuda. Yaliyo magumu yakawe mepesi. Yaliyo magumu yakawe mepesi juu yao. Yaliyo magumu yakawe mepesi juu yao. Yaliyoshindikanika yakawezekanike. Yaliyoharibika yakawe sawa. Yaliyochanika yakaunganishwe. Yaliyoondolewa yakarudishwe. Natamka ushuhuda. Natamka ushuhuda. Wenye kesi mbalimbali wakashinde. Wasiokuwa na kazi wakapate kazi. Wasiokuwa na biashara wakapate biashara. Waliosaulika wakakumbukwe. Waliopoteza wakapate. Walioachwa na mambo yao mazuri yakawarejee. Natamka ushuhuda, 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 ushuhuda. In the mighty name of Jesus. God will make a way for you. Mungu atengeneze njia kwa ajili yako. Mungu atengeneze njia kwa ajili yako. Mungu atengeneze njia kwa ajili yako. God will make a way for you. God will make a way for you. God will make a way for you in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Pendelewa na Mungu, pendelewa na Mungu, pendelewa na Mungu. Bebwa na Mungu aliye hai. Mungu akutegemeze, akuinue. In the mighty name of Jesus. Hallelujah.